Yanga amecheza na Usman bingwa. Hiyo ndo standard ambayo tumeweka katika mpira wa nchi hii. Umeelewa? Yanga ndo kodi ya mpira. Yaani kodi ya mpira. Ukisema kodi, yes, lazima ufungue, lazima uiangalie Yanga afu ndio ufanye mambo yako mengine. Yaani bila Yanga imara manake ligi inayumba. Bila Yanga imara manake Afrika inatetemeka na dunia inakosa ladha, kwa sababu tunu ya dunia Yanga Sports Club haipo. Ya mwisho tunamalizia kwa umuhimu. Naam.
Simba yupo nafasi ya pili kwa msaada wa marefari.
Naam.
Watu wafahamu bana, Simba inakuwaje nafasi ya pili kwa msaada wa marefari?
Simba amecheza mechi 27. Mechi 22.
Mechi 22.
Kadi nyekundu na penalty. Ndio maana tukasema Karume pasiwe maabara. Maabara ni sehemu ambapo wanazalisha vitu, wanafanya experiment, uchunguzi. Isiwe maabara ya mtu fulani atengenezwe bingwa. Unaelewa? Watu wanawekeza fedha na mwakani kuna wadhamini wataondoka kuna ligi yetu kwa sababu wanaona kuna ubabaishaji, hawako serious. Nimetolea mfano Herisasi kachezesha mechi tatu. Wewe unaona wapi duniani? Herisasi kachezesha mechi ya KMC na Simba, mechi ya mwisho. Simba anapewa ushindi wa goli 2-1 chini ya Herisasi. Herisasi baada ya hapo mechi inayofuata amepewa tena ya Simba. Yaani Simba hajacheza mechi nyingine yote ya ligi. Baada ya KMC akaja tena mechi ya Singida akampa Herisasi. Kama sio maelekezo ni nini? Herisasi huyu ambayo amewapa Simba goals offside mechi na Azam ya kwanza Zanzibar. Au umesahau wewe? Watu wanasema Herisasi huyu anachokifanya uso hutu. Kamati ya waamuzi chini ya Hamdun Nasoro anampa katika mechi za Simba achezeshe tena. Yaani aliharibu hiyo mechi, unampa tena mechi ya timu hiyo hiyo nyingine tena na tena. Tumetolea Jafet Smart. Jafet Smart amechezesha mechi na Namungo. Helki Mkombozi anatoa mpira yuko peke yake. Anampa red card ili wapungufu Simba washinde. Maskini ya Mungu Simba hajashinda. Umeona? Akasema hajatosha, akatoa penalti tatu ili Simba ashinde. Baada ya siku mbili Eric Mkombozi kadi yake inafutwa. Kama sio maelekezo.